Ama uwanja boma.
Kwa boma. Si hapo ni home. Tuko home. Kwa Raila unaweza tembea hivi.
Oh, huwezi. Haya, endelea.
Tukatembea kwa boma. Kwanza baba alikuwa na mkutano kwanza.
Sasa huyo ni nani ndiye anawatembesha huyo Dorcas?
Amalize. Mama yetu Dori.
Ndiye anawaambia hii
Kwanza amewapatia chai
Tumekunywa sasa, baridi imetoka kwa mwili.
na mlipofika mama kama pastor aliwaombea kwanza kwa safari.
anasema
Kwanza alituambia before anything, watoto wangu
Muombe.
Huyu ni mama Dorcas.
mmetoka Nairobi, wacha niwaombee kwanza. Si unajua aliombea Ruto akakuwa rais.
Ehe. Haya.
Akatuombea mzuri, akatupea kachai tukakunywa, akatuambia tutulie kwanza.
Yeye mwenyewe akawapea. Akaambia
Karibuni.
Akatuambia watoto wangu karibu mtulie, baba ako kwa mkutano, akimaliza mnakutana na yeye.
Karibuni.
Wacha nikwambie hiyo gate kufunguliwa, yani maaskari wakuwa wanaharakishwa kama gari ya miraa. Wale watoto wangu wamekuja. Watoto ndio waita kwa gate, fungua gate.
Fungua gate.
Wanakimbia karibu wataka kuvunjika. Unaona? Yaani mimi nakuuliza tulikuwa kwa boma.
Ukashuka.
Huyu ni mama Dorcas.
Bana nilikuwa sawa.
Hii kazi yote
Wewe mimi nakuuliza.
Dorcas yote, huyu ni Dorcas ndiye anasema.
hii kazi yote hii kazi ni ya mama Dorcas peke yake.
Hiyo ni kazi ya Dorcas. Mama peke yake, peke yake. Alafu baba akakuja. Baba vile alikuja kwanza, tena tukakunywa chai ya pili na hani.
Pole pole sasa.
Mbona
Yaani
chai ya pili?
Hawezi kuambia umekunywa chai.
Baba, sikia.
no. Yaani mkakunya tena na baba.
Hawezi kuambia umekunywa
Na baba tena.
Rigathi Gachagua.
Baba alisema lazima kunywe chai na watoto wake.
Akiona kama mnakunywa.
Unaona? Tena
Hapo sasa ndiye aliambia huyu jamaa asava ama sasa alikuwa na safu ya kwanza.
tukaambiwa tena hani ingine kuja. Si sukari, hani tu.
Mkaambiwa ama ilikuwa inakuja?
Hani kakuja.
Ile kitu kwanza, ile kitu nilishangaa, mlikaa tu kwa kiti moja na Gachagua.
Tukaweka. Na Gachagua. Ushaikaa na baba.
Hiyo niliona
Ushaikaa na baba kwa kunywa naye chai. Ushaifika kwa Aida kwa mlango. Wewe tulia.
Hapo ni nyumbani by the way.
Alafu tukamaliza mkutano wetu. Baba akatuambia hapana, hamwezi kuenda. Kuna mahali nilikuwa nakaa na William Ruto tukiota moto, tukipanga
Mwende muone moto.
Twendeko tuote moto.
siasa ya Kenya.
Mwende mchione.
Twende tuote.
Tukipanga siasa ya Kenya.
Twendeni tupange.
Hapo tena tukaletewa meza.
Tena chai nyingine.
Bwana. Maziwa ni tele. Maziwa ni tele huko. Maziwa iko tu.
Chai tena ingine.
Chai ingine.
Mahali pengine tofauti.
Sini tunafanyiwa vile Ruto alikuwa anafanyiwa. Chai, chai, chai.
Sasa tena chai.
Alafu sasa moto ikaakika.
Umesema mkate inakaaje? Mkate.
Hapa mahali ilikuwa hapa.
Sema mkate.
Ilikuwa hapa.
Ilikuwa hapa sasa. Si unaona vikombe?
Nimeona.
Si unaona vikombe?
Na hii ni moto.
Na hii ni moto.
Tuliona hiyo.
Mahali Ruto alikuwa anakaa akipanga siasa vile atashinda rais. Si unaona?
Mkate umesema inakaaje mkate?
Nikakaa mahali Ruto alikuwa anakaa, Rigathi akanionyesha.
Huyo jamaa anamwamini.
Nikakaa hapa. Nikauza hapa ndiye alikuwa anakaa. Juu mimi nataka
Ni ukweli, si uongo. Kukaa hapo.
MCA huko, nikasema hapa sitaki kukaa mahali alikaa sababu ni mahali pa mikosi. Wacha nisonge kidogo. Nisonge kidogo. Unaona? Sitaki maneno mahali Ruto alikuwa anakaa.
Oh, ukasonga kidogo.
Nikasonga kidogo.
Na lakini ulikuwa
Nikaambia songa songa, unaweza kukaa hapo juu wewe hutaki kiti.
kaa hapo.
Kaa hapo.
Akae na hiyo mikosi.
Kaa hapo.
Mheshimiwa Deno, mimi nataka nikuulize. Wakati mlifika kwa gate ya kuingia, mliweza kuulizwa nyinyi ni wakina nani?
Hakuna maswali.
Amesema mama alikuja.
Pale hatukuulizwa maswali.
Mama alikuwa amejua
Mama alikuwa anajua tunafika.
tunafika.
Na kila kitu ilikuwa tayari. Tumefika.
Kwa hivyo makaribisho yenye vile umetembea, makaribisho yenye imekuwa kwa Rigathi Gachagua na Mama Dorcas. Na jinsi umeweza tembea kila mahali. Kuna tofauti Wanajua kukaribisha wageni
Kubwa sana. Kabisa. Wakikuyu ni watu wangwana sana.
Mkapokelewa
Tena mzuri. Hatu wali
Gachagua niliona tu ako free na nyinyi mkaongea.
wewe bwana,
Sasa Gachagua pia
Niliona hiyo kitu.
bwana,
aliwatembeza kwa boma.
Sababu nilikuwa naonanga viongozi wengine mkienda hata kwa boma yao unapata yeye amekaa huko na nyinyi pande hii.
bwana,
Lakini niliona huko mmekaa tu na yeye, mnatembea tu na yeye.
Si ndio? Gachagua amekaa hapo. Kabisa.
Niliona mkizunguka mpaka compound.
Tukitembea kwa boma. Yani tuko nyumbani.
Niko na swali.
Hebu muulize, muulize.
Niko na swali ukiendelea.
Uliza swali.
Mlienda na ajenda gani? Mlikuwa na ajenda gani?
Wewe sasa sikia watu wa serikali maswali Ajenda yetu yenye tulikuwa nayo.
Ajenda gani? Sijauliza kwa ubaya. Okay. Sina ubaya, sina ubaya.
Sawa, umeuliza swali, acha
Mlikuwa mnaenda kutembea
Sina ubaya.
nikujibu.
nyumbani, mlikuwa mnaenda kutembea nyumbani.
Umeongea ya maziwa. Sina ubaya, sina ubaya.
Sawa. Ajenda yenye tulikuwa nayo kitu ya kwanza ni Ruto must go.
Hawakuleta kwa nyama hata.
Tulikula nyama bwana.
Mlikula?
Tulikula nyama.
Wewe uone hiyo moto yenye walikuwa nakaa hapo
Ajenda.
Wewe unaona moto wewe bwana.
inaweza kuwa bure.
Nimeuliza ajenda yao ilikuwa ni gani? Umejua tuseme Mimi nimekuja kwako na nimesema kwamba vile umesema, ngoja kwanza, vile umesema unasoma nyumbani,
Ruto must go. Agenda ilikuwa Ruto must go. Na ni one term.
Na hivyo yenyewe Gachagua anasemanga hivyo tu.
uliambia kwa Gachagua namna gani akusaidie kivipi ili kwamba kwa hiyo shughuli yako ya nyumbani?
Hivyo tu. Hakuna agenda ingine. Alafu wanapewa thao mbili mbili wanarudi.
Wewe unajua nataka kujua ile siri nimediscuss nao Riggy G.
Ah, hapo pole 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 pole.
Wewe yangu na
Basi ulize chakula.
Oh.
Wacha niulize tu
Riggy G wachana nayo.
Unamaanisha ujui hao wenye wamesimama hapa ni wakina nani?
Wacha tuulize tu ya chakula vile walikunywa chai. Wacha tuulize tu.
Hawa mimi maneno yangu na Riggy G tulidiscuss na tukaelewana.
Au kuongea kwa kuhusu hao. Na hawa huko
Sasa wewe ni mtu wa tuta.
Na mheshimiwa Mkabana, nilikuwa nataka kuuliza Deno.
Unataka hawa watu.
Tuache sasa mambo yenye huyu amekuuliza. Kama bunge ya Jacaranda ya Jacaranda.
Ya Jacaranda. Uniongeleako
Vile unajua tuko na watu wa one term na two term.
Na tuta
Lakini kisiasa ama kama kindugu tuko pamoja.
pamoja.
Tuko pamoja.
Mliongelea nini kuhusu Jacaranda?
Kuhusu
Yeah.
Hii
ama ilikuwa siri?
Sasa maneno ya
hawezi.
Ama ilikuwa siri?
Jacaranda, maneno ya Jacaranda,
Hiyo sio ya siri, hiyo sio ya siri.
Sio hiyo, sio siri, hiyo ni public.
ngoja, maneno ya Jacaranda, maneno ya Jacaranda
Wacha tuambie.
Yeah, na utuambie vile alijibu, vile ulimwambia na akajibu.
tulidiscuss na nyinyi Sasa maneno ya Jacaranda tulidiscuss na hii maneno si ya media.
Okay.
Hakuna media hapa.
Huyu ni wa media, huyu ni wa media, si ya
Hakuna media hapa, hapana.
Ambani okay.
media.
Ile kitu nilikuwa nataka kufahamu, ile kitu nilikuwa nataka kujua,
Sasa
Tuambie tu.
kama tu mliweza kujitambulisha,
Mulitukalia hivi.
si ya media.
ona, kama mliweza kujitambulisha kitu cha kwanza, wanajua nyinyi ni
Si ya media tena.
Wao watu wa nataka
wanajua
Kwani Jacaranda hiyo ni mtu mmoja?
niwajue tulikula nyama, tukakunywa chai na hani na asali na hao watu wa ODM, hawa watu wote wa ODM
ngoja.
Utafanya wale wanaona utafanya wale wanaona kwa
waulize kama washaisalimia mama
Wanakunywa tu hani.
media wanaona kama sisi ni watu wa kukula tu nyama na chai, alafu tunakuwa tumeridhika.
Na hani.
Wewe usijali, hata mimi sijai nimesupport Raila kwa muda mrefu.
Wewe sema tu kwamba nilikuwa na hii.
Ngoja.
Na hujawahi kunywa hani.
Sijai salimia Raila, sijai kula kwa Raila, at least nilikula kwa Rigathi.
We, Mheshimiwa Deno, Mheshimiwa Deno. Mheshimiwa Deno.
Bwana msiniambie.
Mheshimiwa Deno, leo
Sasa kesho tena utakula umbwa.
Mimi nimesha, wewe unajua kwa Raila ni wapi hata?
we, ngoja.
Hata barabara mnajua. Mimi najua kwa Riggy G na mama yangu Dorcas.
We, Mheshimiwa Dennis, Mheshimiwa Dennis, Mheshimiwa Dennis Wanjala. Nimebahatika kukupata leo, nilikuwa nakutafuta lakini nimebahatika kukupata leo. Sasa kuna kasumba ilikuwa inatembea hapa kama mjarudi. Na kasumba ilikuwa inatembea hapa ati inasemekana ati Waluya wameenda wapi?
Kwanza jana
Kwa Munyoro.
Kwa Munyoro.
Ngoja tu mheshimiwa. Mimi nataka, sababu nimebahatika kukupata hapa, nataka utaje na usiogope mtu. Hakuna mtu atakufanya kitu hapa.
Hakuna mimi najua.
Nataka useme Waluya wangapi mlikuwa pale na Wajaluo mlikuwa wangapi?
Waluya mimi sitaki kudanganya. Waluya ilikuwa mimi na hawa mandugu zangu wa kutoka kwa maji.
Alikuwa wewe peke yako. Huyu mama. Kwa hivyo wewe ndio uliwapeleka sababu huko ni nyumbani.
Tulikuwa nao. Huko ni home. Nilikuwa nimeenda kuona bantu mwenzangu. Lakini sababu sisi wote ni jamii moja, tukasema wacha tubebane sisi wote. Sio iko sawa?
Sawa.
Sasa ndio naambia hawa watu.
Wewe alikuwa anasema ati Waluya maybe alikuwa Mjaluo Mluya peke yake.
Sasa
Sasa na Gachagua anasemanga my cousin.
Wengine wote walikuwa ni Wajaluo.
Kwa nini akaingisha wale ambao si cousin?
Na Gachagua si mkabila.
Anasema ati Waluya si Wajaluo
Gachagua sio mkabila.
Hadi
kumbe Mjaluo alikuwa Mluya alikuwa peke yake.
Gachagua sio mkabila. Gachagua sio mkabila. Mimi ni Mjaluo.
ukitumia neno ni ukweli.
So hao Wajaluo wanapenda
Mimi ni Mjaluo.
Ukitumia neno my cousin,
umeamini hiyo kitu na wanapenda kukula sana.
Mimi ni Mkikuyu.
my cousin inamaanisha nini ndugu zangu?
Hakuna.
Mtu akisema my cousin anamaanisha
Bwana, wacha nikwambie.
Tunataka tuiweke wazi kwamba ile kitu ilikuwa hapa jana kwamba Waluya wameenda kwa Gachagua.
Hiyo kasumba ilikuwa uongo.
bwana, wanasema Waluhya ndio wameenda.
Sasa ni wazi kwamba ni Dennis alienda na Wajaluo, sio Waluya.
Na kwenda na Wajaluo kuna shida gani?
Sasa hatujasema ni
Sio mbaya.
Kwanza kitu yenye mimi nimeshukuru Rigathi Gachagua.
mbaya, hatujasema ni mbaya,
Rigathi Gachagua anapenda watu wa maji sana.
hatujasema Dennis.
Sana. Mpaka vile alisema, vile niliona Songa Songa anasema mimi natoka Migori. Rigathi Gachagua anasema karibu sana mtoto wangu.
Si Migori kuna Wakuria, wewe hujui kuna Wakuria Migori wewe?
Karibu sana mtoto wangu. Mimi natoka Siaya. Songa nani mchukua bunduki anasema mimi natoka Siaya.
Migori Wajaluo.
Nilikuwa tu nasema hivyo kwa sababu
Hiyo point ya Waluya
Anasema karibu sana
nilikuwa nauliza tu hivyo kwa sababu
haikukuwa mbaya.
Rigathi Gachagua sio mkabila
nilikuwa
Huyu ona
nasema tu hivyo kwa sababu nilikuwa nauliza tu hivyo kwa sababu nilikuwa nataka kujua walikuwa watu wanasemanga wao Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua hawezi kukaribisha Wajaluo.
ati Waluya ndio Wajaluo.
Wajaluo.
Na mimi niliona wale watu walikuwa hapo kwa wingi Sasa
Tena mwenye alikuwa anamwaga chai ni huyu. Nikajua Wajaluo huyu jamaa anapenda sana.
Na kuna shida alikuwa na mimi nakuambia Mama Dorcas anapenda vijana.
Kumbe anapenda.
Ndio maana huyu ndugu yangu alikuwa anamwaga chai pole pole kwa nyumba.
Mulika yeye.
Anapenda sana vijana. Kwanza
Lakini Ile dhana nimesikia jamaa anasema njaa ni mbaya.
Kwa hivyo unamaanisha kama Kasumba alikuwa waiter kwa Gachagua?
Unasema njaa ni mbaya ama iko sawa?
Si alikuwa home.
We, Dennis,
Alikuwa waiter.
Kuna jamaa amesema hapa, ona
Alikuwa home.
Dennis, Dennis.
Dennis, kuna jamaa amesema hapa njaa ni kitu mbaya. Unaweza mjibu namna gani? Kwa sababu amesema
Si aende kwa Raila pia akule.
Mheshimiwa Mkabana, Mheshimiwa Mkabana. Mheshimiwa Mkabana. Mimi niko na swali kwa Mheshimiwa Dennis.
Aende kwa Raila akule.
Niko na swali, niko na swali. Niko na swali kwa Mheshimiwa Dennis. Mheshimiwa Dennis, kuna kijana alibaki hapa akilia. Ati watu wameenda nyumbani wameniwacha wajaniambia.
Analia sababu ya nini?
Na akasema Mkaacha yeye.
Ilikuwaje hakujua? Ngoja. Ilikuwaje akajua? Ilikuwaje ajue mmeenda?
Mlimwacha.
Huyu kijana anaitwanga
Huyo kijana mimi simjui.
Oria.
huyu anaitwanga
Oria TV.
Ngoda
kungoza na kungoza sijui na kungoza.
ule wa Mgoda.
Si ni huyu amekaa hapa hivi.
Ngoja wa Mngode tulikuwa na yeye.
Hata nilikuwa nashindwa mbona hana jezi.
Sio huyu hapa, huyu mwingine, huyu Mkikuyu.
Anasema
Mkikuyu gani?
Hata nimeshindwa kwani yeye hana jezi aje?
Huyo ule ni watutam bwana. Ule ni watutam, alikuwa aende wapi? Sisi tulikuwa tunaenda watu wa one term.
Si ni huyu amekaa ndio yule. Hata nashindwa hana jezi aje.
Ule ni watutam bwana.
Pale Mkabana, naye tusidanganyane.
Ngoja tena, ngoja tena.
Ngoja tena.
Tutam.
Watu wa two term wako na njaa sana. Lakini watu wa one term wanajaribu kukula vizuri.
Sana.
Sababu hata ukiwaangalia wamenona, wako smart.
Sasa sikia.
Wewe umeona hiyo kitu kweli?
Na tena tumekunywa chai mzuri ati wao sisi
Jaribu kuangalia hiyo kitu.
Smart
tuko na njaa.
Na hii mambo ya chai unarudia sana.
Lakini ile kitu mimi nilikuwa nashangaa, walikuwa wanasema ati Waluya.
Ona, ona, ona.
Uende utafute
Wacha nikukosoe,
Kumbe Wajaluo ndio walikuwa wengi, Mluya alikuwa huyu peke yake.
huko kwa mkunywe chai huko.
wacha nikukosoe.
Si mlienda State House?
Wacha nikukosoe. Ona.
Hawa majamaa walienda State House.
Huyu ndiye alikuwa tu Mluya peke yake.
Wakakula mchele, wakakunywa chai.
Ona. Nataka nikukosoe.
Kwani tukienda kwa Gachagua tukule mchele?
Watu wa one term ndio walienda tena State House.
Sema kwamba wako
Sasa
Watu wa one term
watu wa one term ndio
sijui kwa nini utaongea.
gani? One term gani?
walienda State House tena. Hawa ndio
Wale watu wa one term ndio walienda State House.
Watu wa one term gani?
Hakuna mtu wa two term alienda State House.
si nyinyi ndio mlikuwa mnalia oh pikipiki yangu,
Watu wa one term gani?
Jana alikuwa anasema ati Waluya
oh pikipiki yangu.
Eh?
wameenda kwa
Hawa ndio walikuwa wanalia.
Acha kupiga porojo bana.
Gachagua. Na umejua walikuwa tu Mluya alikuwa huyu peke yake.
Hawa ndio walikuwa wanalia oh pikipiki yao imechukuliwa, sijapewa.
Hao wengine wote.
Watu wa gani?
Watu wa one term.
Watu wa gani walikuwa wanalia pikipiki wajapewa?
Ati pikipiki yetu sikupewa pikipiki yetu.
Na ile sina kwanga PR ilikuwa State House.
Wewe ndio wewe ni Mluya umepotea kwanza.
Wamepotea.
Kwanza
Waluya wenyu wote wako two term ati wewe one term.
Kaluka ingo msiani.
Na sasa mimi naweza niulize huyu mheshimiwa, hata huyu si mbaya. Amesema huyu amepotea. Lakini vile tulipoona na vile tunajua ukweli wa mambo, watu walikuwa wanaenda kwa Gachagua, nadhani mlikuwa watu karibu 10 ama 9 ama 8.
kabisa kwa Gachagua.
Lakini niliona tu Mluya alikuwa mmoja.
Viongozi, viongozi.
Mmoja.
Mluya alikuwa huyu peke yake.
Kukuona Mluya si mbaya.
Ngoja, nani alibeba hawa?
Alafu Wajaluo, wale Wajaluo uliona ameenda kwa Munyoro, wale ni Wajaluo wa kukuja.
Na kona machungu.
Wale si Wajaluo original. Wale mama zao walikuja nao.
Hapana, hata niambie
Wewe unafikiria Jaluo original anaweza pinga baba ende Munyoro? Kwani kichwa mbaya?
sidanganya huyu jamaa. Wale Jaluo walienda kwa Munyoro.
Kweli man. Wewe unatupima.
Walienda kupiga kura.
Utaongea
Alafu huyu Mluya yeye
Oh.
tena.
alitumika kwenda kwa Munyoro.
Mimi naye nakukataza wewe.
Na wewe usikubali hiyo maneno.
Mluya ako tu sawa sawa, huko ni nyumbani.
Kataa hiyo maneno.
Mimi nilikuwa home.
Wacha kuchanganyikiwa msiani.
Si mimi nilikuwa home bro. Mimi nilikuwa home. Mimi nilikuwa home. Sasa nikienda kuona baba yangu huko nyumbani ati watu wanalia
Deno.
Umesema makaribisho ulipenda.
hapa. Ai, mimi sijai karibishwa kwa Raila. Sasa kwa nini sasa nisiende kukaribishwa home?
Wewe Mkabana, mimi ile kitu mimi nimefurahi.
Unaona?
Na hii mwezi tu from next year hautakanyaga wa Munyoro tu.
Ah, nani anakudanganya?
Huko ni nyumbani, huko ni kwao.
Ai. Huko si ni home bro. Huko kwanza ndaenda mzuri. Kwanza saa hii. Ah, saa hii huko ni home.
Hii miezi 3 tu.
Ni kwa nini?
Gachagua amekwambia anytime unataka enda.
Kwanza January hautakanyaga huko.
Ah, kwanza mama Dorcas ndio naenda kuona.
Amekupenda sana.
Asa mama yangu.
Amekuwa
Huyo mama angekuwa si ana pesa ungesema ni mama yako.
Mama yangu ako sawa.
kama angekuwa hana pesa ungempenda yeye kweli?
Weenda, si mama yetu Aida ako na pesa, ashaimuita.
Sasa ndio maana nilikuuliza ulikuwa na.